Matayarisho yanaendelea katika kaunti tofauti kuhusiana na shughuli ya kuhesabu watu itakayoanza Jumamosi, huku kukiwa na changamoto tofauti katika baadhi ya kaunti. Tupate mengi katika matukio majimboni.
Katika kaunti ya Nakuru, kizaazaa kilizuka mjini Naivasha ambapo zaidi ya vijana 1,000 walioajiriwa kuhesabu watu kukosa kula kiapo kwa kile wanachodai ni kukiukwa kwa makubaliano yao na serikali kuhusu malipo. Vijana hawa ambao wamepata mafunzo ya siku 7 wanasema serikali iliwaahidi kulipa shilingi 300 kwa kila siku kabla ya shughuli ya kuhesabu watu, lakini ahadi haijatimizwa na sasa wanatishia kususia shughuli hiyo. Maafisa kutoka idara ya mahakama walipofika kuwaapisha walilazimika kuondoka baada ya vurugu hiyo.
We were here before 3 p.m. They told us before 3 p.m. itakuwa reflect. We are wondering why is the other counties reflecting na ya sub county ya Naivasha reflect.
Hata hivyo, inasemekana vijana hao wametakiwa waangalie akaunti zao kwani pesa washatumiwa. Kamishna wa kaunti ya Kiambu amesema tayari maafisa wake wameshika doria katika maeneo maalum ili kuhakikisha usalama unaimarishwa ifikapo Jumamosi na wakati wa shughuli hiyo ya kuhesabu watu ikiendelea. Maeneo yaliyopewa kipaumbele kuhusu usalama ni Kihara, Gachie, Muchatha, Kinoo, Githurai na Kiandutu mjini Thika. Kwingineko, zaidi ya wakazi 500 kutoka kijiji cha Burenin, Baringo Kaskazini, wametishia kususia kuhesabiwa iwapo watatakiwa kuhesabiwa katika eneo jirani la Rondinin, wadi ya Saimo Kipsaraman, kinyume cha matarajio yao. Wakazi hawa wanadai eneo lao ni la Isas, hivyo basi watalazimika kusafiri zaidi ya kilomita 100 kupata huduma za serikali endapo watahesabiwa kwingineko.
So inaleta shida hata kwa vijana wetu, hata kwa watoto wetu. So tunataka tuhesabiwe kulingana na vile tumejiregister.
Watakaohesabu watu katika kaunti ya Uasin Gishu leo wamekuwa wakijifahamisha na familia watakazozihesabu hapo Jumamosi na Jumapili katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo. Wakati huo huo, chuo kikuu cha Moi kupitia kiwanda chake cha teknolojia kimetoa vifaa vya usajili wa kidijitali kwa kaunti 22 ambavyo vitatumika kurekodia data.
I've done about 70,000 devices by end of July, which was actually the required number. And we are confident that we've done very good work. And we supplied 22 counties in the country. And we have the confidence that the devices are going to fully work and satisfy the requirements of the Kenya National Bureau of Statistics.
Doreen Majala, NTV,